Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Achana kuhusu mdaka mishale wa Yanga Djigui Diarra ambaye ni moja kati ya golikipa hodari ambaye amewahi kucheza nchini, lakini baada ya kuletwa nchini Engineer Hersi, rais wa Yanga wakati huo, alisikika akisema kwamba yule ni golikipa hodari anadaka hadi mishale. Leo nakukutanisha na habari njema. Unakumbuka kwamba Yusuf BAKHRESA ambaye ni mmiliki wa timu ya Azam FC hivi karibuni alisema unyonge sasa basi, na ameingia kufanya usajili mwenyewe. Ataleta vifaa na atahakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri baada ya msimu huu kusuasua na kuwa ni msimu mbovu kuwahi kutokea kwa Azam FC toka wamepanda ligi kuu, kwa sababu walikuwa katika miongoni mwa timu ambazo mpaka dakika za mwisho zinafika zilikuwa katika hatari kwamba zinahesabika zinaweza kushuka daraja yote, ukiondoa timu tatu za juu kwa maana Simba, Yanga na so. Baada ya taarifa hizo, leo klabu ya Azam FC imemtambulisha golikipa wa timu ya taifa ya Komoro Al Amada mwenye umri wa miaka 30 kuwa kipa wao mpya akiwa amesaini mkataba wa miaka mitatu. Ali aliwahi kucheza Toulouse ya ligi kuu ya Ufaransa kuanzia mwaka 2011 mpaka 2016. Ali Ahamada ni Mfaransa mwenye asili ya Komoro na amewahi kucheza timu ya taifa ya Ufaransa ya Under 21 2011 na 12 kabla ya baadaye kuamua kurudi Komoro kwenye asili ya wazazi wake. Ni kwa muda sasa Azam FC wamekuwa na wakati mgumu katika eneo la magolikipa, na toka aondoke Aishi Manula na Razak Abalora raia wa Ghana walikuwa na wakati mgumu sana katika nafasi hiyo, na mara nyingi imejikuta kama makosa yakitokea kwa magolikipa zaidi katika Azam FC, ni kwa maana alikuwa kupata mtu sahihi, na Al Amada ameonekana ni mtu sahihi kwa sababu wengi wamepongeza usajili huo kwa sababu amecheza ligi kubwa ya Ufaransa, amekutana na washambuliaji hatari kama Zlatan Ibrahimovic, Edinson Cavani, Dimitri Payet ambao wamecheza ligi kubwa na wamecheza pia ligi kuu ya England. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, kwa wana experience ya kutosha kuzingatia goalkeeper kwa umri wa miaka 30 na huyo amezaliwa Ufaransa. Kwa maana hiyo anaaminika wachezaji wengi wanaocheza Ulaya au kuzaliwa Ulaya huwa hawadanganyi umri. Hii ni AyoTV Sports Update. Jina langu ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.